Audio Jungle. Audio Jungle.
Nazungumza kwa habari ya nguvu ya maneno. Maneno. Watu kwa kupitia maneno ambayo umeyatamka wewe, kuna kitu kimetoka kwenye kinywa chako ambacho kina mikono, ambacho kina miguu, kimekwenda sehemu kuwa mtego kukutega, lakini kinakuwa na mikono, kinakuwa na miguu, kinakuwa na masikio, kinakuja kukukamata. Ni maneno yamemkamata mtu asizae. Ni maneno yamemkamata mtu asifanye biashara. Ni maneno yamemkamata mtu tena asiingie kwenye ndoa. Kwa sababu baada ya kuumizwa wakati fulani unasema mimi siji kuolewa tena, haki ya Mungu. Ni neno hilo linatoka, linakuwa roho, linakaa. Sasa unapokuja wakati wa uhitaji unatafuta sana, mbona mimi na shida, mbona mimi siolewi? Kumbe kuna neno limekukamata ambalo ni roho kamili. Haleluya. Na nguvu ya neno, kwa sababu neno ni roho. Neno linalotoka kwenye kinywa ni roho kamili, ambayo ikiwa ni roho kamili inaweza kufanya jambo fulani. Ni neno. Na hata hivi umekuja hapa mlimani, kuna neno ukiondoka nalo linakuwa roho, na roho inaweza kugeuka chochote. Kwa unaweza ukatoka na neno hapa, neno hili ukitoka mlimani likageuka kuwa pesa. Yoyote anafanya mambo ya ushirikina na uchawi ili kukuroga wewe, yeye utamsikia anasema hey, anazungumza maneno. Sasa ataona kama ni ubani amechoma ubani, unapepea ubani. Anazungumza maneno katikati ya ubani. Ndani mule kuna roho inatoka kwenye kinywa chake, inaambatana na mashetani ambayo wamekula ubani. Roho hizi zinasafiri kwenda kumfunga mtu sawa sawa na maneno yaliyosemwa. Ndio maana Mungu anasema hautakufa bali utaishi ili uyasimulie maneno ukuu wa Bwana. Haleluya. Una shida kwa sababu kuna maneno. Useme mimi nimerogwa, walitoa mbuzi. Achana mbuzi, ni maneno waliyosema. Usishughulike na mbuzi, shughulika na maneno. Na maneno hayaondoki hivi hivi. Kuna vitu ni kazi kuvifuta. Lakini sikiza nikwambie, kupitia damu ya Yesu inaniambia kwamba vitu vyote husafishwa kupitia damu ya mwana kondoo. Unapokubali wokovu kwa ukweli ukweli, chochote wamekuwekea, alama yoyote wamekuwekea, ni chapa yoyote wamekuwekea, ni alama ya aina yote wameweka kwenye maisha yako. Wanaweza kuwa wameweka alama kwamba hautakaa ufanikiwe, hata uokoke, hata ufanye nini. Kuna watu wameokoka na wana miaka mingi na hakuna hatua yoyote, hakuna maendeleo yoyote, kwa sababu maneno waliotamkiwa na wazazi wao, maneno waliotamkiwa na majirani zao, maneno waliotamkiwa na ndugu, maneno yanaishi kwao. Sikiliza, umekuja mahali hapa, tunalo neno la Bwana ambalo linaambatana na damu yake ya mwanakondoo, na ile damu husafisha, na ile damu hutakasa. Popote ambapo wamekufungia kwa maneno, wamekukamata kwa maneno, maneno yale ambayo ni roho. Kuna neno ambalo ni roho na ni roho ya Kristo ambayo itafungua kila aina ya maneno, kila aina ya maneno, maneno ya umasikini, maneno.